Ukabila. Nimesikia baadhi ya viongozi kutoka Luo Nyanza wakisema ya kwamba kiongozi wao ambaye ni chama cha ODM kinara wao ya kwamba si mkabila. Lakini leo nataka nidhibitishe ya kwamba Wajaluo wako na ukabila zaidi ndani mwao kama wao kwa wao. Kuna kisa kimoja ambaye imetendeka ambaye ileti shangwe wakati mbunge hanamkana mwenzake ya kwamba si Mjaluo wakati wanatafuta nafasi ya waziri katika kwenye serikali ya William Ruto. Fedhea. Tazama hii video.
In terms of the sharing of the cabinet, how many Luos do we already have? Because we are talking of interior largely because it is the vacant one.
But don't you already have?
I think we have one. We have one. And I'm just saying we could have more going by the ratios around the country.
If
You have one what?
You have one, One cabinet secretary that is Luo.
One cabinet secretary. Yes. Yes.
So you want another one?
One member.
Yeah, we can have another one.
Wait, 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 Kaluma.
We can have another
You're saying there is one member of the cabinet Out of the 25 cabinet members, one is Luo.
Who is a Luo. Yes.
Who's that?
That is Opiyo Wandayi.
What are the others?
Huyo ni Peter Opondo Kaluma, mjumbe wa Homa Bay Town ama Homa Bay mjini. Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma anadai ya kwamba wao kama jamii Wajaluo wako na nafasi moja tu chini ya uongozi ya Mheshimiwa Rais William Ruto kama waziri wa kawe Mheshimiwa James Wandayi. Swali ambalo ninakujiuliza ama swali ambalo ninauliza kama mkazi kutoka Nyanza, John Mbadi ni kabila gani? John Mbadi ni Mjaluo Msuba anayetoka Homa Bay County. Swali ambayo nafaa kujiuliza, kwa nini imefika wakati hadi Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma akaamua kukana waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o? Nataka niweke bayana, nifafanue ndio mjue kwamba kuna watu ambao wanaamini wao ndio Jaluo original. Wengine wanaamini ya kwamba Wajaluo wengine ni photocopy. So watu kama John Mbadi wanaonekana kama photocopy. Kuna watu hawajawahi tamani akina John Mbadi, Millie Gesagesa, ya kwamba wanaamini wao ni Wasuba, si Wajaluo. Swali nyeti amba tunauliza ni leo ndio Peter Opondo Kaluma amefahamu ya kwamba Mheshimiwa John Mbadi si Mjaluo wakati wanatafuta nafasi ya CS wa Interior. Hii ndio tabia, nia ya baadhi ya wajumbe kutoka Luo Nyanza ambao wanajikanganya, wanafoka ndani ya parliament, lakini kule mashambani ambao maeneo wanatoka hawana maendeleo. Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma kuna kitu anasaidia naye watu Homa Bay Town, ijapokuwa kelele kwingi na kunena yenye leti faida kwa watu. Kisha kuna kitu moja ambayo watu hawajajua. Peter Opondo Kaluma ako na machungu kwa sababu hakupewa nafasi ya mawaziri. Peter Opondo Kaluma alikuwa anaitaka kukuwa Attorney General, mkuu wa sheria hapa Kenya, lakini kwa sababu mambo ilienda segemnege kwake. Hayo ndiyo machungu Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma hako nayo kwa Mheshimiwa John Ng'ong'o Mbadi. Nataka nimfahamishe Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma hivi: ukabila haitakusaidia. Ukabila haitafanya ukuwe waziri. Ukabila haitafanya ukuwe governor. Ukabila haitafanya ukuwe na cheo hapa Kenya, ile cheo kubwa ambayo umepewa na national government. Never ever. Ukitafuta nafasi ya interior wakati mnaomba ya kwamba ipewe ODM kwa sababu mnasema kwamba mna deserve more. Mna deserve more ni nini mlimfanyia William Ruto? Ni jambo hipi ama ni kura ngapi mlipigania ama mlipea William Ruto? Nataka nifahamishe Wakenya kwamba kufurushwa kwa Gachagua, aliyekuwa mstari wa mbele kusanya signature ni Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma na Junet Mohamed. So Peter Opondo Kaluma anaomba ya kwamba nafasi ya Interior ipewe ODM kisha apewe, ama sivyo ipewe ODM kisha ipewe Junet Mohamed, alafu yeye kama Peter Opondo Kaluma ahamishwe apewe nafasi ya minority leader. Unaona siasa? Siasa ya ubinafsi, siasa ya tumbo, siasa ya viongozi wanayejali maslahi yao binafsi. Hawaangalii ni nini serikali ya William Ruto hatafanyia wakazi wa Nyanza. Hawazungumuzi kuhusu mambo ya kilimo ya mchele ambayo inalimwa, ambayo inafanywa kule maeneo ya Homa Bay County, Oluch Kimira. Swali ambalo tunafaa kujiuliza, mjumbe kama huyu anayekana kiongozi wao ya kwamba John Ng'ong'o Mbadi si Mjaluo, ila ODM ama Wajaluo wamepewa nafasi moja. Nataka nifahamishe Peter Opondo Kaluma ya kwamba Wakenya hapa nje, aswa Wajaluo ambao mmechukua ya kwamba garantini wajinga, wamejanjaruka. Ni wakati ujifunze ya kwamba hata we mwenyewe kama Peter Opondo Kaluma hautawahi chaguliwa tena 2027 kwa sababu hauna manufaa kwa wapiga kura, hauna faida lolote kwa wakazi wa Homa Bay, hauna chochote ambao unaweza weka kwa meza katika muda huu wote ambao umekuwa katika kwenye uongozi kama mbunge. Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma kuna siku alionyesha ujinga wa hali ya juu katika kwenye runinga, akifoka, akiwapa wenzake matusi, kisha akajirusha mkono na akang'atuka katika kwenye ile mjadala ambao walikuwa nayo katika kwenye runinga kwa sababu ilitajwa jina Raila Odinga. So ni siku gani bwana kama huyu atakuwa na akili ya kusaidia mpiga kura? Nataka nifahamishe Peter Opondo Kaluma, fanyie watu wa Homa Bay Town kazi waliokutuma katika kwenye National Assembly ili utekeleze. Hakuna mkazi wa Homa Bay aliyekukutuma ya kwamba enda ututafutie nafasi wa interior kwa nafasi ya serikali William Ruto. Muda mwafaka, wakati bora imefika, tuambie viongozi wetu kutoka Luo Nyanza waache siasa ya fitina, waache siasa ya ukabila, waache siasa ambao wao wenyewe ndio wanajifaidika, wafanyie wakazi maendeleo. Leo hii kuuliza Peter Opondo Kaluma, kwa nini Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliondolewa kama naibu rais wa Jamhuri ya Kenya? Hata kuambia kwamba alikuwa amekataa kuleta maendeleo kule Homa Bay. Kisha utamuuliza swali rahisi ya kwamba ni pesa gani ama rasilimali gani Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amekwama naye, hata kujibu, kwa sababu ujinga mwingi ambao anafikiria kwamba wakazi wa Homa Bay ni wajinga. Hawa ndio viongozi kila kuchao wasunguka kwa matanga, kwa kanisa, wakipiga kelele, hakijiita ya kwamba yeye ni chairman ya broad-based government. So chairman ya broad-based government inasaidia Wajaluo na nini? Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anatetea Mkikuyu ili Mkikuyu biashara yake ya kahawa, biashara ya majani chai, biashara ya kilimo ya maziwa na biashara ya kilimo zingine isisambaratike na serikali ya William Ruto. Kwa sababu Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipitisha katika kwenye kamati ya mawaziri zaidi kima ya bilioni 7 kulipa wakulima kule Central Kenya. Lakini unapata kwamba zile fedha Mheshimiwa Rais alikwama nayo, akatoa bilioni 2, kisha bilioni 5 wamekwama nayo. Hayo ndiyo mazungumzo ambayo ilikuwa anafanya Gachagua, anatetea jamii yake. Lakini Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma anatetea Jaluo na nini? Wavuvi ambao wako katika kwenye maeneo wa Homa Bay, Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma huwa wanasaidia wao wavuvi na nini? Jamii yangu kutoka Luo, kuna watu wanadhani ya kwamba Mkuria hafai kukua Luo Nyanza. Kuna watu wanaamini ya kwamba Msuba hafai kukua kule Homa Bay. Na hii ni hulka ya viongozi, wakishapata vyeo katika kwenye chama wanasahau ya kwamba wakati wa kura watakuja kubembeleza kwamba tusaidie. Nataka kuweka wazi bila kufichana kwamba Watu kama Peter Opondo Kaluma ndio wameeneza umaskini Luo Nyanza na fedhea kwa hali wa juu. Kila mtu ako na nia yake na kila mtu ako na haki yake. John Mbadi ni Mjaluo, jalishi anatoka katika kwenye ukoo wa Suba, lakini muda wote wamekuwa Wajaluo. Sijajua ni nini leo ambayo imefanyika. Na kama wao ni Wasuba, nauliza seneta wa Homa Bay anatoka constituency gani? Tuache ukabila ya Peter Opondo Kaluma ya umaskini.